Saa chache zilizopita wakazi wa Kikuyu ambao wanaishi Naivasha waliweza kulia baada ya usalama wa ardhi yao katika eneo hilo na maafisa wa polisi kuwafukuza kutoka kwa ardhi zao wakidai kuwa sio zao. Wakazi hao wa Kikuyu wanadai kuwa licha ya kumpigia kura Rais William Samoei Ruto kwa wingi, sasa hivi Ruto anawatesa ama wameteseka sana chini ya utawala wake, na sasa hata wanaamini kama kweli wao ni Wakenya au la. Wanadai kuwa wana hati rasmi za umiliki na kila kitu kinachoashiria kwa ukweli wao ndio wakaaji halisi wa ardhi hizo, lakini bado wanafukuzwa na serikali na rasilimali zao kuharibiwa. Kwa upande mwingine, kanisa la Askofu Margaret Wanjiru nalo liliweza kubomolewa awali na serikali ikidai kuwa shamba hilo si mali ya kanisa lake. Askofu huyo anadai kuwa alipigwa na kunyang'anywa simu yake katika harakati hizo, jambo lililopelekea kulazwa hospitalini. Katika kipande kifupi cha habari kilinukuu, "Ruto tulimpigia kura ndiye anatuibia mashamba sasa hivi. Naivasha Kikuyus who voted for Ruto cries that Ruto is stealing lands from them." Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusiana na ripoti?